Kabla ya kufikia kwa hatua hiyo, naibu waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira, Mheshimiwa Luhaga Mpina aliyekuwa katika ziara ya kukagua maeneo mbalimbali kwa lengo la kujionea uharibifu wa mazingira, alipata nafasi ya kusikiliza kero mbalimbali za wananchi pamoja na viongozi wa serikali za mtaa kuhusu utiririshaji huo na kusema umekuwepo kwa muda mrefu.
Tatizo kama unavyoona hivi. Tena leo unaweza ukaona hivyo ni afadhali. Mara nyingi kunakuwa na vinyesi unatoka kule. Sasa mazingira ya watu jano kabisa. Kinachotokea ni kwamba ni magereza ndio wanasababisha uchafu huu. Sasa inaathiri wananchi wetu, magonjwa kama unavyoona hivi. Sasa inapita humu, watoto wanacheza humu. Unafikiri kutakuwa na afya mzuri? Haiwezi kuwa na afya mzuri.
Yaani watoto wetu wanachezea maji hapa michafu, wanaugua UTI, wanaugua minyoo. Kwa hiyo yani ni kero yani ya maji.
Baada ya kuwepo kwa maelezo hayo, ndipo mwanasheria wa NEMC Bwana Heche Suguta pamoja na timu yake wakafikia maazimio kuwa kwa mujibu wa sheria hakuna taasisi yoyote hata kama ni ya serikali iliyopo juu ya sheria, na hivyo lazima hatua zichukuliwe ikiwemo kuwapiga faini ya shilingi milioni 30.
Tunatoa maagizo hapa kwa uongozi wa gereza na tumeshafanya mawasiliano na mkuu wa magereza nchini kuhusu hili swala na tatizo hili ambalo limelalamikiwa siku nyingi. Agizo letu namba moja ni kwamba kwa sasa hivi hivi tunavyoongea, gereza linapewa maelekezo na serikali ya kuacha mara moja kuanzia sasa kutiririsha haya maji machafu yanayoingia humu. Hilo ni agizo la kwanza. Agizo la pili, gereza litatengeneza miundombinu maalum ambayo itaweza kwa idadi ya watu ambao wamo ndani humo iweze kuhimili uwezo wa watu ambao wamo ndani kuweza kupata hiyo huduma muhimu ya kibinadamu ya kuweza kupata mahala pa kujihifadhi na kuhifadhi taka zao.
Kwa upande wake, Mheshimiwa Mpina amesema taasisi za serikali zinapaswa kuwa za kwanza kuheshimu sheria na sio kuzipuuza, na hivyo uongozi wa magereza ujiangalie upya na kujua kuwa ni haki na jukumu lao kutunza mazingira na sio kuyaharibu.
Hawaruhusiwi kufanya uchafuzi wa mazingira kwa namna yoyote ile kwa mujibu wa sheria, na kwamba nimeelekeza na siku zote nimekuwa nikielekeza kwamba taasisi za serikali ni lazima ziwe mfano bora katika kuhakikisha kwamba wanasimamia mazingira na wanaheshimu sheria na kuwa mfano bora katika usimamizi mzima wa sheria za nchi. Kwa hiyo sasa gereza kama gereza hawaruhusiwi kutiririsha maji taka kama ambavyo yanatiririka, kama tunavyoona hapa hivi ni vinyesi ambavyo vinatiririka kutoka magereza na vinatiririka kuja kwenda kwenye mazingira moja kwa moja.
Ni watoto ambao wako katika mfereji huu unaotoka katika gereza la Keko ambalo imebainika kabisa kwamba wanatiririsha kinyesi kutoka katika eneo hilo la juu kuelekea huku chini ambako wananchi wanaishi. Nikiripoti kutoka Keko jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.